Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Timu imerejea mazoezini leo baada ya mapumziko ya siku moja. Actually ilikuwa ni Jumapili peke yake. Kwa hiyo saa 2 asubuhi leo wachezaji wote wamerejea na wamefanya mazoezi. Kwa hiyo kambi inaendelea, ingawa mwalimu tu amebadilisha program baada ya kuona kwamba kuna siku moja zaidi ya kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya IHF. Kwa hiyo amebadilisha program ili kutoa nafasi kwa mambo yake kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wa timu.
Na wachezaji wote kiafya wazima kabisa.
Ya, wachezaji wote ni wazima isipokuwa bado tuna mashaka kidogo na Abdalla Shaib pamoja na Yasin Mustafa ambao walikuwa wametoka majeruhi. Kwa hiyo wao hawajaingia moja kwa moja kwenye programu ya mwalimu kuanza mazoezi yale ambayo yanatakiwa kwa ajili ya mechi.
Na jicho lenu kuelekea kwa kabili Ihefu ikoje Hassan, baada ya kwamba bingwa tayari amekwisha kujulikana?
Sisi hatukuwa tunakwenda kucheza na Ihefu kwa sababu eti bingwa hajajulikana. Tunakwenda kucheza na Ihefu kwa sababu ni mechi ya kikanuni, ipo kwa mujibu wa ratiba, lakini ni mechi muhimu kwetu sisi kushinda, kujihakikishia kwamba tunakusanya hizo pointi tatu muhimu. Kwa hiyo piki yetu kuelekea kwenye mchezo huo iko vile vile na haijabadilika.
Na msimu huu mliwaahidi wanayanga kuchukua ubingwa, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mnawaambiaje tena Hassan?
Kwa hiyo ulifikiria unataka tuambie wana Yanga kwamba hatuwapi ubingwa msimu huu? Yanga inapoingia ni title contender, tunavyoanza ligi ni title contender. Sasa unataka tusemeje? Tuambie kwamba tunaenda kufungwa fungwa na kutoka?
Lakini imeshindikana sasa, mnawaambiaje tena?
Tumesajili kikosi na tumeingia kwenye mashindano kwa maana tunakwenda kupambana kuchukua ubingwa. Kama kuna watu wengine wametuzidi wamechukua ubingwa, basi ni bahati mbaya, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Na tumeona basi lenu jipya Hassan,
Basi jipya Yanga hawajalitoa, sijui wewe umeliona wapi?
tumeona katika mitandao kwamba leo iko gereji na kwenda
Sasa wewe unaona kwenye mitandao tu rafiki yangu, ukiona kwenye mtandao wa Yanga unajua hilo ndo basi la Yanga. Kwenye mitandao si hapo tu mabasi kibao huko, mtu ana download tu anapost. Sisi likiwa tayari basi la Yanga tuliweka kwenye mtandao wa Yanga na tutasema hili ndio basi la Yanga. Lakini kwa yote kwa yote niwaambie waandishi wa habari pamoja na wasikilizaji wanaotusikiliza kupitia Times FM, Alhamisi tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa, watu waone kitu tofauti, waone ladha tofauti tunapokwenda kucheza na Ihefu. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na Ihefu kuna tukio kubwa tutalifanya pale ambalo halijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania.
Alhamis jioni.
Alhamisi saa 10 jioni mpaka saa 12:30 kuna tukio litatokea kubwa sana ambalo katika ulimwengu wa soka ya Tanzania haijawahi kufanyika.
Ni tukio gani hilo Hassan ambalo halijawahi kutokea?
Ndio maana nasema watu waje Alhamisi uwanjani ili waweze kujua ni nini kitafanyika.
Au ndo mtalifunua basi rasmi siku hiyo?
Ndio maana nimekwambia watu waje uwanjani waone nini kitafanyika, Yanga anakwenda kufanya nini. Wewe unaanza kugesigesi au ndio mtalifungua basi au ndio nini? Hiyo nimekwambia tuishie kwamba wananchi waje kwa wingi uwanjani waone Young Africans Sports Club tunakwenda kufanya nini kipya ambacho kwenye ardhi ya Tanzania hakijawahi kufanyika kwenye mpira wetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.